Tuishi na wanawake kwa akili, hivyo ndio maandiko yanavyotufundisha. Leo hii nataka nikujuze mambo 10 ambayo wanawake hawatakwambia ukweli ukiwauliza. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video nitakayokueleza mambo 10 ambayo wanaume hawatasema ukweli endapo ukiwauliza. Jambo la kwanza ambalo wanawake wengi husema uongo ni pale unapomuona hayupo sawa, ila ukimuuliza anakwambia I'm fine, there is nothing wrong. Yani yupo sawa na hana tatizo lolote. Kama ni mpenzi wako anakwambia hivi na wewe ukasema hana tatizo ukajiondokea, basi na kuhakikishia hutatamani kujua yanayoendelea kichwani mwake akikuangalia. Dr. John Gray, mwanasaikolojia ya mahusiano, anasema mwanamke husema yupo sawa hata kama hayupo sawa kichwani mwake, akijiambia kwamba kama unajali utamsogelea karibu na kumuuliza zaidi. Kwa hiyo jibu la kwanza analolipata ukimwacha baada ya kukuambia hana tatizo ni kwamba hujali kuhusu yeye. Wakati mwingine anaposema hana tatizo ina maana kwamba kuna shida sehemu au uwepo wako ndio anaouhitaji zaidi kwa wakati huo. Lakini hatasema, anataka ujiongeze kichwani mwako. Dr. John Gray aliendelea na kusema mwanamke ni kiumbe ambaye anapenda mwanaume anayejiongeza. Hataki akwambie ana tatizo, bali wewe ndio ujue kwamba yeye ana tatizo. Hataki akwambie ana shida na pesa, bali wewe ndio ujiongeze na kumpa bila kukwambia, na ukifanya hivyo ndio yeye huona kwamba unajali. Kuwa makini sana akikwambia hana tatizo wakati wewe unaona mazingira hayapo sawa kama yanavyokuaga. Jambo la pili ambalo wanawake wengi hawatakwambia ukweli ni idadi ya watu ambao amewahi kufanya nao sex. Hapa lazima utapewa jibu ambalo litakufanya usimuone yeye ni mwanamke mwenye tabia mbovu. Kwako wewe anataka aonekane mwema ili awe ni chaguo bora zaidi kwako. Siku zote kama amewahi kufanya basi namba haitazidi 5, ila wengi husema amewahi kufanya mara 3 katika maisha yao, na wengine husema hawajawahi kabisa kufanya, lakini ukienda ndio unakutana na balaa. Ukisikia hizi namba basi jua hapo kuna kinagaubaga unachofanyiwa. Jambo la tatu ambalo wanawake hudanganya ni mara yao ya mwisho kufanya mapenzi. Ili aendelee kuonekana mcha Mungu na mwema kwako, kamwe hawezi kusema kama jana ndiyo alifanya. Wengi husema mara yao ya mwisho ni miezi 6 au mwaka tangu wafanye. Hivi unadhani akikwambia kwamba jana usiku alifanya utamfikiriaje? Huwezi kupewa jibu la ukweli hapa. Cha msingi ni kuacha kuuliza maswali ya kijinga. Ogopa sana mwanamke akikwambia mimi sina wivu. Yaani huyo ndio hatari zaidi kuliko yule anayesema. Mwanamke anayekupenda kamwe hawezi kuacha kuwa na wivu, na siku zote hawezi kuwa na amani akikuona unachekacheka na kuongea na wanawake wengine. Hutatamani kujua yanayoendelea kichwani mwake akikuona unacheka na wanawake wengine au ukimsifia mwanamke mwingine asiyekuwa yeye. Kama huamini, basi sikukosea jambo, utaona jinsi utakavyokumbushwa msichana uliyemchekea tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2016 saa 12:20 mkiwa dukani. Punguza kucheka na kuongea na wanawake wengine, hicho kitendo humuumiza kimoyomoyo. Acha kusifia wanawake wengine ukiwa naye, hicho humnyima raha zaidi. Na hasa acha ukaribu na wanawake ambao wamemzidi uzuri, hicho kitamuuma zaidi ya unavyodhani hata kama huna mahusiano nao. Jambo la sita ambalo wanawake hudanganya ni kusema hajali kuhusu mahusiano yako yaliyopita, eti hayamuhusu. Ukisikia kauli hii ameisema, basi jua kwamba tayari ameshawafollow ma ex zako wote, ameangalia picha zao tayari na kujua kwamba wamemzidi nini na kama wanamtisha kwa chochote. Wanawake wengi huamini ni rahisi zaidi kurudiana na mtu ambaye tayari mlikuwa kwenye mahusiano hapo mwanzo kuliko kuendelea na yeye. Kwa hiyo lazima akapite aona kama do they worth it. Ukiwa na mpenzi wako hakikisha unapunguza na kuacha kabisa kuongelea kuhusiana na mahusiano yako yaliyopita. Na hata akikuuliza swali kuhusu mahusiano yako yaliyopita, basi tambua huo ni mtego. Acha kujifanya unamsifia sana ex wako, hicho kitu kinamuuma. Jambo jingine ambalo wanawake wengi hudanganya ni kusema kwamba umewafikisha kileleni. Mara zote wataendelea kudanganya, maana wanajua wakikwambia kwamba hujawaridhisha utajisikia vibaya na kujiona dhaifu. Kuwa makini ukiwa unasifiwa sifiwa wakati wewe mwenyewe unajua ulichokifanya. Jambo jingine wanalodanganya wanawake wengi ni umri. Nadhani wote ni mashahidi tunapoona celebrities ambao tangu tunakuwa kila siku wana miaka 20 mpaka sasa wengine tunakaribia kuzeeka, wao bado wana 20 tu. Wanawake wengi hupenda kupunguza umri ili waonekane wadogo, maana wanaume wengi hupenda wanawake ambao wamewazidi umri. Umri ambao wanawake wengi hupenda kudanganya ni kuanzia miaka 25 kushuka chini, na wataendelea kudanganya mpaka pale sura zao zikianza kuwakataa na kuwaonyesha kabisa kwamba washakuwa vibibi.
Ndio wataongeza ongeza kidogo. Mwanamke akikwambia hajawahi kukutana na mwanaume kama wewe, basi acha kuvimba bichwa na kujiona wewe ndio Mr. Romantic. Unaweza ukawa unapigwa chumvi tu ili ujione wa pekee. Kichwani mwake akiwa anamjua yupi alikuwa bora zaidi kwake, na hata kama akitokea akikitingisha kiberiti, basi atakuwa tayari kukuacha. Ni lazima akwambie hivyo ili ujione ni wa pekee zaidi na usiwe na wasiwasi kwamba wewe ndiye umemshika na hakuna mwingine atakayetokea zaidi yako. Jambo la mwisho katika listi hii ambalo wanawake wengi hudanganya na hawatasema ukweli ni kwamba hataki kukufuatilia, anataka uwe huru na mambo yako. Wanawake wengi husema hivi ili na wewe ujione umepata mwanya wa kufanya mambo, kumbe ni mtego tu umewekewa. Kiukweli, mwanamke ambaye anakupenda anatamani meseji zako zote zinazotoka na kuingia zipitie kwake kwanza, halafu ndio aamue ipi ujibu na ipi usome. Anatamani kila simu unayopiga ajue kinachoongelewa. Anatamani angeweza kukufunga kikamera ili kila unapokwenda aweze kuona umeongea na nani, nani umemwangalia na nini ulikuwa unaongea. Atatamani zaidi kuingia kwenye akili yako ajue nini unawaza na nani unampenda kweli. Akikwambia hata kufuatilia, basi ujue kwa chini chini ana timu yake ya kijasusi ambayo wanampa data zote kuhusu wewe.